Kipengele cha tatu kinachoonyesha hisia za Roho Mtakatifu ni hisia ya furaha. Roho Mtakatifu ana furaha. Upepo au nguvu ambayo si nafsi haiwezi kuwa na furaha. Roho Mtakatifu ni nafsi, ndio maana anafunuliwa ana furaha. Baba na Mwana wana furaha, na moja ya furaha yao kubwa ni kuwaona wanadamu wameokolewa. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu na yeye kama nafsi ana furaha. Sasa Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inaeleza kwa kina kabisa kuhusiana na furaha kama hisia ambayo anayo Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu hauhusishi kula na kunywa. Hapo upo. Ufalme wa Mungu unahusisha haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani haya mengine sio mada yangu ya leo, lakini nataka nikuelezee, Biblia inatuweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ana hisia za furaha, ana hisia ya furaha. Kwa sababu anafurahi, anaweza kuwafanya wale wote watakaorithi uzima wa milele wawe na furaha. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu unahusu furaha katika Roho Mtakatifu. Unajua Yesu Kristo alivyokuwa duniani aliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, na kwa sababu alikuwa juu yake alimuongoza katika kuwa na furaha, maana Roho Mtakatifu ni chanzo cha furaha. Sasa sikiliza katika kitabu cha Waruka sura ya 10 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Yesu alishangilia katika Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza anasema he rejoiced in the Holy Spirit. Kwa hivyo alifurahi kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake na alimfunulia mambo ambayo Baba anataka watu wake wayafahamu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anafunuliwa, ana hisia ya furaha. Usisahau hizo aina tatu za ya kwanza ni hisia ya upendo, lakini pili ni hisia ya huzuni, na tatu ni hisia ya furaha. Yote haya yanatuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, maana ana hisia